Zoezi hili ni la hiari, na nitumie nafasi hii. Jana wakati zile kaya zisizopungua 20 zinaondoka pale Ngorongoro, baadhi ya watu walikuwa wanakuja tu haraka haraka ghafla, na sisi tunaomba twende, na sisi tunaomba twende. Tukawaambia msiwe na wasiwasi, na nyinyi mtazingatiwa. Kwa hiyo milango ya kuendelea kujiandikisha kwa wale ambao wako tayari kuhama kwa hiari, maana jana walikuja watu wengi sana pale kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba na sisi tumeona twende sasa hivi, twende sasa hivi. Kuna uratibu, lazima tuandikiane vizuri, tukumbushane zile taratibu. Kwa hiyo milango iko wazi wale wanaotaka kuhamia Msomera, Tanga. Na usiku mifugo imeanza kuingia, na asubuhi hii tayari tumeshaanza kupokea mifugo. Kwa hiyo mifugo hii pia imefika salama. Kaya hizi zimehama pamoja na mifugo yao. Kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli, kupata mtu nyumba, unapata na kiwanja, eneo la malisho ya mifugo, eneo la kilimo, na hapo hapo kuna na fidia. Kwa kweli huu ni upendo mkubwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru sana.
Mahitaji kwa eneo la Msomera ni lita 458,000, lakini kwa visima ambavyo tumevichimba kwa muda mfupi tumeweza kupata lita 558,000. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tuna maji toshelevu ambayo itaweza kuwasaidia wananchi pamoja na mifugo yao. Lakini pia tumepata fedha bilioni 1.9 juu ya ujenzi wa bwawa ambalo litakuwa na maji mengi sana ili kuweza kusaidia hawa wafugaji wasiwe na usumbufu wowote katika swala zima la maji.
Wengi wao walikuwa wanakuja na mifugo yao. Mifugo imefika na imefika salama, na kwa maana hiyo tunataka tuwahakikishie tu, kwa sababu Watanzania wenzetu wale ambao walikuwa kule walikuwa na wasiwasi ya kwamba labda wanaacha nyumba zao, wanaacha mifugo. Hapana, wamehama jumla mifugo, mali zao, mizigo yao, wao wenyewe. Kusema kweli, hili imefika hatua nzuri kama tunakamilisha zoezi, kwa sababu sasa tulikuwa tumekaa tunasubiria kufika kwa mifugo, na mifugo sasa imefika salama. Kwa sababu hiyo mifugo imefika, na kwa wenzetu ndio kama ndio nguvu zao za kiuchumi. Mifugo inategemea sana maji kwa ajili ya kupata amani na utulivu wa wana. Kwa hiyo namshukuru pia waziri wa maji kwamba bado yupo, alikuwa anakagua leo utaratibu wa miundombinu ya upatikanaji maji na amejihakikishia.
Hapa Msomera kipo kituo cha polisi pamoja na askari wa kutosha ambao wako full equipped kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia kituo cha polisi, lakini pia nyumba kwa ajili ya kuishi askari.
Kwa majina naitwa Samuel Daniel Huho, ni mwenyekiti wa wageni waliotoka Ngorongoro kuja Msomera waliojiandikisha kwa hiari. Tumekuja huku Msomera kaya 21 kwa awamu ya kwanza ambao wamejiandikisha kwa hiari, na tumepata nyumba kaya zote 21 na shamba eka 5, na tumepata hati miliki ya nyumba na vile vile hati miliki ya shamba ekari 5. Mifugo yote imefika salama na wote wanaendelea na afya zao kama kawaida. Mifugo iliyofika hapa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, mbwa na punda. Wote wamefika salama. Waliojitokeza ni zaidi ya 296, lakini watakuja kwa awamu awamu awamu. Kila safari wanakuja 20 20 20. Awamu ya kwanza tumekuja 21, kaya 21 na wote tumepata nyumba. Kwa hiyo baada ya wiki moja tena wanakuja kaya 20 hadi hao 20 hadi hao nini kaya 100 watakapokamilika kufika. Alafu wale wengine wanajitokeza baadaye wanasubiri tena makazi yao yaandaliwe.
Tumehamia hapa Msomera ni sehemu ya hali ya hewa nzuri, ina msitu na unaweza ukafuga mbuzi, kondoo, ng'ombe na mifugo yetu yamefika salama. Isipokuwa kuna changamoto, lakini tumefika salama kwa sababu hakuna safari ambayo haina changamoto. Tumefurahi sana, tumetendewa na rais wetu, ametupa hati miliki ya ardhi ambayo tulikuwa hatuna tangia tuzaliwe. Na hii ni fursa kwetu kwa sababu utakuwa kwamba watu wanaweza wakafanya kazi ya mikono yao na watu wanaweza kujitafutia kipato, wanakuwa huru. Sheria itakuwa hamna ile sheria ya wanyamapori ambayo inawashika watu sana, inawanyima watu uhuru wao.
Naitwa Victoria Samuel Huho. Ninapafurahia kwa sababu huko Ngorongoro tulipokuwa hatukuwa na fursa kama hizi. Tulikuwa hatuna nafasi ya kulima, Hatuna nafasi ya kujenga majengo ya kudumu, lakini hapa hizo fursa zote zipo na tunaweza kujiendeleza. Na washauri wenzangu ambao wamebaki Ngorongoro wajitahidi waje wachangamkie fursa mahali hapa.